Nyinyi watu wa Kwale, wakati mlinipatia kura zenu, mliniambia tatizo kubwa sana ni uskuota na mambo ya mashamba. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Jambo hili la uskuota imezungumziwa miaka nenda miaka rudi, lakini hakuna mtu ameitatua. Sasa mimi nataka niwaeleze kinaga ubaga. Nimeketi chini na viongozi wenu wote. Hassan Joho yuko hapa, Mheshimiwa Mvurya yuko hapa, gavana wenu yuko hapa, Mheshimiwa Kingi yuko hapa, na tumekubaliana hii maneno ya uskuota pwani lazima tuimalize. Mimi nimeweka pesa ya serikali kutengeneza titles 200,000. Ile mashamba yote imekuwa ikiwasumbua hapa, ati wananchi wanaishi huko ndani, lakini watu wengine wako na title deed, wanaitwa ati absentee landlord. Mimi nimesema na nimewatafuta hawa absentee landlords, nimepatana na wao, nimewalipa pesa kidogo, nikawaambia tokeni, hawa wananchi niwakatie hii mashamba, niwapatie titles waweze kuishi kama Wakenya wengine. Mnanisikia? Mimi nawauliza watu wa hapa Kwale, si hapa juu kuna shamba inaitwa Gumbato? Si wananchi zaidi ya 10,000 wanaishi hapo Gumbato, na wenye title wako mahali pengine. Sasa hiyo title ya Gumbato mimi niko naye sasa, nishalipa ule mwenye hiyo title. Hasa nyinyi watu wa Gumbato, mimi nitawakatia katia hiyo mashamba, hiyo shamba ya Gumbato watu 10,000 ndani ya siku 90. Mimi nitarudi hapa kuwapatia title, kila mtu sasa akae kwake, hakuna tena mambo ya maskuota. Kwale hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Niwaulize nyinyi watu wa Kwale, nyinyi watu wa Pwani, shida kubwa ya Pwani si ilikuwa ni uskuota? Shida kubwa ya Pwani si ni absentee landlord? Mtu wako na title, mwananchi anaishi, mara mwananchi anapigiwa kengele ationdoka, anakuja anafurushwa. Sasa hiyo mambo ya kufurusha wananchi kwa mashamba imekoma, kwa sababu hiyo mashamba tumeyanunua, tutawapatia nyinyi wananchi muweze kuishi hapo kama raia wa taifa lenu, taifa la Kenya.